Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, ni yangu matumaini ubuheri wa afya. Karibu tena kwenye Stories Town. Bwana, kimechafuka kwenye mitandao ya kijamii baada ya Idris Sultan, huyo ambaye ni actor, comedian, lakini vile vile mtangazaji wa kipindi cha redio, lakini aliweza kushinda tuzo ya Big Brother mnamo mwaka 2014. Kupitia kurasa yake ya Instagram, Idris aliweza kupost picha inayomuonyesha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na kumtakia heri ya kuzaliwa. Lakini kwenye picha hiyo hiyo ameweza kuedit picha zake, hali ambayo imezua gumzo, wengine kumponda na wengine kucheka na kusema kama ni kichekesho. Naye aliandika, kwa siku moja tukabadilishana kazi ili aenjoy birthday yake kwa amani. Wengi walicheka, lakini Ladiva Milen ambaye huyu naye alikuwa ni Miss Tanzania lakini at the same time ni mwanamitindo ameweza kucheka na kumwambia da, hii dhamana sijui tutaitoa wapi mdogo wangu. Ui. Kisha akamtag Idris na kusema kwamba yani Central hii hapa. Anyway, hivyo baada ya hapo bwana, watu wakadondosha comment wakasema, oh dada, kama uliota vile Makonda kesha muita aende kituo chochote cha polisi. Tayari dada Happy yupo matatani, akaambiwa ripoti polisi na kitamkuta huko na kitamkuta kitu. Tuwege serious na tunachofanya na to consult before we act. Baada ya hapo bwana, tukaanza kujiuliza huyu ni nani ambaye amemuita Central. Na kwenye pita pita zetu bwana, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ameweza kupost picha ambayo Idris ameiedit na kupost na kuandika kwamba naona mipaka ya kazi yako huijui. Nenda sasa hivi kituo chochote cha polisi uwaambie Makonda kaniambia nije, utakuta ujumbe wako, na kumtag Idris Sultan. Wengi ambao walikuwa hawajui wanajiuliza kafanya nini? Kosa liko wapi? Mama balaa zito na hivyo. Kwa mantiki kwamba inasemekana kwamba kitu ambacho amekifanya Idris hakijapendeza umma na kwamba hata kama ameweza kuchekesha na kuweza kufurahisha watu, lakini hajui mipaka yake ya uchekeshaji. Kuedit picha ya Mheshimiwa Rais kwa Makonda imekuwa ni kosa. And so wewe kwa upande wako hii imekaa vipi? Bado tunaendelea kufuatilia ili tuweze kujua kisheria hii issue imekaaje. Je, Idris ana kosa gani na ibara gani ya katiba ama ni sheria ipi ambayo inaweza kumhukumu Idris? Usiache kutufuatilia ili kuweza kupata updates ya yote yatakayojiri kuhusu issue hii na issue nyingine zozote za habari, michezo na burudani. I go by the name Juju Dafa. Thank you for watching Global TV.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.